Bana, mambo vipi mwana michezo? Ni Azam Sports Federation Cup, wananchi dhidi ya Hausung FC kutoka Njombe wanazidi kupea wananchi wanazidi kutoa dozi, wananchi wanazidi kuichapa. Kipindi cha kwanza tu kilitosha Young Africa kuondoka na magoli manne ndani ya dakika 45 za kwanza, Clement Mzize akipachika mabao mawili, Skudu bao moja, lakini pia Jonas Gerard Mkude akipachika bao moja kwa Young Africa, bao ambayo alitimiza mabao manne kwenye kipindi cha kwanza. Lakini haikuishia hapo, safari ilikuwa nzito kwenye kipindi cha pili dhidi ya Hausung ambao wamepoteza mchezo na kuondosha rasmi. Wananchi wanaendelea kusonga mbele. Sasa baada ya mchezo huo, mchambuzi wa soka la Tanzania EDO Kumwembe akionekana mchezaji wa Young Africa Clement Walidi Mzize ambaye ana ugonjwa huu ambao kwa sasa unasumbua sana hapa Tanzania wa red eyes, kitu ambacho EDO Kumwembe akauliza kwamba sasa kama ana red eye hilo lango analionaje? Mashabiki wakamshukia EDO Kumwembe na kumwambia kwamba hilo swali tumwachie daktari wa timu atajibu kwa nini Clement Mzize ana red eye, lakini leo hii anakiwasha. Ni ugonjwa ambao umeshika hatamu sana kwa kasi na unazidi kuenea sana katika ardhi ya Tanzania. Ni ugonjwa ambao ni wa kawaida hadi hivi sasa, ikiwa tiba yake ni kunawa maji kwa sana, lakini Clement Mzize ameweza kufanikiwa kufunga mabao mawili akiwa na red eyes, kitu ambacho kimepelekea maswali mengi kwa EDO Kumwembe kuuliza kwamba sasa kama ana red eye anawezaje kuliona hilo lango? Na kumbuka kipindi cha kwanza tu kilitosha Clement Mzize kupachika mabao mawili. Watu wakaenda mbali wakaweza kusema kwamba huwezi kukosea hata ukiwa gizani, anko ana experience ya kutosha. Ndio maana hata daktari wa timu wamejua kabisa kwamba Clement Mzize yuko fiti na anatazama akaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africa dhidi ya Hausung FC ya Njombe. Wewe kama mdau wa soka la Tanzania unaiona burudani ikirejea kwa mashabiki wa Young Africa?